Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Shirika lisilo la kiserikali la Patronage for Persons with Disability PPD lenye makao yake makuu katika mkoa wa Singida linalojihusisha na watu wenye mahitaji maalum katika mkoa wa Singida limepata mradi wa Sauti Zetu ambao unatekelezwa katika halmashauri ya manispaa ya Singida. Vile vile limepata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura katika mikoa mitatu ya hapa nchini, kuwepo mkoa wa Singida, Katavi pamoja na Tabora. Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi wa PPD Bwana Ramadhani Mauridi Mrisho amesema kupitia mradi wa Sauti Zetu unalenga kuwafikia vijana wenye ulemavu katika manispaa ya Singida, huku akizungumza namna walivyojipanga kuanzia kutoa elimu kwa staff wao, jinsi ya kuweza kufanikisha zoezi la utoaji wa elimu ya mpiga kura.
Shirika letu limepokea mradi kutoka Umoja wa Ulaya. Mradi wetu huu unaitwa Sauti Zetu, mradi ambao utatekelezwa kwenye manispaa hii ya Singida. Mradi huu utahusu vijana wenye ulemavu katika kuwajengea uwezo wa kutambua haki zao na namna ambavyo wanaweza kushiriki katika maeneo ya uchaguzi na maeneo mbalimbali ya maamuzi katika mamlaka hii ya manispaa ya Singida. Mradi wetu utatekelezwa kwa muda wa mwaka mmoja ambao unaanza tarehe 1 mwezi wa 6 2025 na utaisha tarehe 30 mwezi wa 5 2026. Hivyo ndugu wanahabari, tunaomba kupitia vyombo vyenu vya habari kuhamasisha umma na kuarifu juu ya mradi wetu huu mzuri wa Sauti Zetu ambao utatekelezwa na shirika letu la Patronage for Persons with Disability, lakini litashirikiana na shirika liitwalo HECO TZ hapa mkoani Singida. Pamoja na hayo, ndugu waandishi wa habari, shirika letu pia limepata kibali kutoka Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura, na kwa shirika letu la PPD Tanzania limepewa kutoa elimu katika mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Singida, mkoa wa Katavi na mkoa wa Tabora. Kwa mujibu wa kibali cha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, zoezi hili la kutoa elimu linatakiwa lianze kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 8 na litakoma tarehe 5 mwezi wa 11. Hivyo basi, ndugu zetu waandishi wa habari, kupitia vyombo vyenu vya habari, tunaomba pia muhamasishe umma kuhusu shirika letu na namna ambavyo tutakwenda kutoa elimu. Na makusudi ya kutoa elimu, tunategemea tuwafikie watu zaidi ya 1,500,000 kwenye hii yote mikoa mitatu. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kikamilifu katika kutimiza haki yao katiba ya kuchagua viongozi wanaowataka, hali kadhalika na wao pia kuchaguliwa kuwa viongozi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Pamoja na hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, shirika letu kupitia mradi wetu huu wa Sauti Zetu, katika wiki zima tumetoa elimu ya kuwajengea uwezo stafu zetu wa ofisi, na elimu hii imetolewa na mashirika mbalimbali ya ndani ya nchi na mafunzo yetu yameisha jana, kwa maana ya siku ya Jumapili jana tarehe 17 ya watu wenye ulemavu kwenye eneo la uchaguzi, mpaka tumeamua kwenda kutoa elimu. Kwanza ni kuhakikisha kila mtu mwenye ulemavu anapata uelewa wa umuhimu wa kujua haki yake ya kikatiba ya yeye kwenda kushiriki kuchagua kiongozi anayemtaka, hali kadhalika yeye mwenyewe kuchaguliwa kama kiongozi. Ili mwananchi aondoe manung'uniko katika masuala yote mazima ya utawala bora, ni lazima mwananchi huyu apewe haki ya yeye kushiriki kuchagua kiongozi anayemtaka na yeye hali kadhalika kupata haki ya yeye kuchaguliwa. Ndio lengo kuu la kwenda kuelimisha ndugu zetu wenye ulemavu hapa nchini.
Huruma Emmanuel Hema, mimi ni mratibu wa mradi wa Sauti Zetu utakaotekelezwa katika manispaa ya Singida. Tunashughulika na vijana hasa wa kundi la watu wenye ulemavu. Matarajio yetu katika elimu tutakayoitoa na usimamizi na utetezi tutakaofanya, tunataka jamii hii ya watu wenye ulemavu hasa vijana wapate fursa zinazostahili kama haki zao katika jamii, katika maeneo ya kutoa kwa maamuzi, kwa mfano katika eneo la kuingia katika eneo la kisiasa kama ngazi za maamuzi.
Mimi naitwa Suzana Wilfred, ni mtu wa tathmini na ufuatiliaji katika projekti yetu ya Sauti Zetu. Kwenye kupiga kura, walemavu wasipokuwepo ni kama tumewanyima haki yao ya msingi. Wanapaswa wajue kwamba kupiga kura ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo tunawajengea ule uelewa kwamba Wao pia wanatakiwa kushiriki, yani wao ni sawa na sisi, kwa hiyo wanatakiwa washiriki pia katika kupiga kura, maana kura zao ni za muhimu katika uchaguzi mkuu. Jamii yetu inaonekana kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa wachache katika kujitokeza kupiga kura, kwa sababu katika jamii zetu kuna watu bado wanawatenga walemavu, kwa hiyo wanajiona wao sio sawa na pia hawana haki za msingi. Kwa hiyo tunajaribu kuwajengea ule uelewa na kuwawekea ule usawa.
Naitwa Hildegarda Michael Soka. Mimi ni mhasibu katika shirika la PPD, yani Patronage with People with Disabilities. Ningependa kushauri tume iandae mazingira mazuri yenye kuwafaa watu wenye uhitaji maalum kama walemavu. Mfano, walemavu wa miguu waandalie magogo, sehemu pazuri pa kukaa ili waweze kupata nafasi ya kupiga kura bila bughudha yoyote.
Majina naitwa Shabani Hamisi, ni afisa mradi wa Sauti Zetu. Sekta hii ni sekta muhimu sana ambao inahitaji hawa watu wenye mahitaji maalum kupata elimu hususan katika uongozi, kiuchumi na katika utawala bora. Kwa hiyo kama tulivyopata mafunzo haya, tutatendea haki kwa ajili ya kuwapatia elimu na wajue haki yao ya msingi kwa ajili ya majumuisho haya ya kiuchumi, kiuongozi na kiutawala.